Watu wangu, I hope mko salama. Pia mimi nashukuru Mungu, Jumapili imeenda vizuri na tumeangalia hii mambo ya Bravo vile inaendelea. Sasa hapa ningependa kusema hivi. Huyu nani, nimeona comments za madada wengine, wa ndugu zingine wanasema vipi ya kwamba Bravo wamuitie mama yake, wataka kumuona mama yake. Na sisi tumekuwa tukijua vizuri ya kwamba hawa watu mambo yao si mageni wakina nani Mavingumu. Saa zingine wazazi wake wanaweza kuja pale kidogo hivi ndio hao wafanyiwe mambo ingine ianze tena kuleta kibarua ingine. Ama pia kuna watu wengine wajua kuna vile watu wanaishi kwao kivingine. Simulisikia Bravo akisema juzi kuwa ile siku ya live alisema wazazi muangalieni watoto wenu vizuri, muwatrain vizuri, manake sitaki wapitie yale niliyoyapitia. Unaona? Sasa hapo alikuwa yaongea hayo, yaongea, wajua watu wengine si lazima mtu afafanue kila kitu, lakini anaongea mazungumzo ya watu wazima. Yaani mtu unaelewa, unajua okay. Sasa kama wale labda walimtelekeza, haya yeye amekuwa vile alivyo saa hii. Sasa tena mchukue mtu kama yule, ama kwa mfano watu wachukue mtu kama yule wampeleke, wamregeshe kule tena, si unajua itakuwa ni vibaya. Ama unakuta familia zingine huwezi kujua kijiji chao kinaketi vipi. Saa zingine majirani walioko kule ni wachawi, saa zingine wanawake walioolewa kwa hiyo familia, unajua familia zingine ni kubwa kubwa, wakuta wale familia zenyewe haziko kwa wachawi, lakini wale walioingia ndani ya hiyo familia ndio wanafanya hayo mambo, ukute ndio wanarushia watoto wengine maroho mbaya, wanafanya nini na nini. Sasa mtu kama Bravo kwa mfano achukuliwe apelekwe mahali kama kule, sitakuwa ni vibaya, itakuwa ni kambaye tumemchoka, ndio maana tunampeleka kule ile wale wengine wachukulie pale. Yeye anavyolia pale, akilia tu yalilia Dev, yalilia Dev. Bravo hajaanza reading leo, alianza tangia ile wakati wa kitambo, ule mzee akimu, si wajua yeye pia Bravo walikuwa wakiangalia hizi analysis zetu. Alipogundua kuwa tulikuwa tukisema huyu amla pesa tu, pia alikuwa kiwatch. Mpaka hata tukisema huyu ni mjomba wake nani Shampe, hakuwa anajua. Lakini alivyoona analysis zetu akajua kwa mbona huyu anakuita uncle. Wao waka flip story ikaenda hivyo. Unaona? Hapa akagundua kuwa huyo ni mjomba wake. Tena akaja akagundua kuwa tukisema yu amla pesa tu huyu. Mwisho pia akaja mwenyewe pia akaona yu aliliwa pesa. Na ndio maana akafanya nini? Akaamua sasa kuquit. Yaani siku ikifika tena naregelea, siku ikifika huwa imefika. Ndio maana mwenyewe akaamua akajionya. Sasa Dev usimuogope useme kuwa hauamini kama ameokoka. Ye mwenyewe alianza ku cut off ties hiyo wakati akituma hiyo video akisema kuwa wewe unanidanganya alafu unaniambia Bravo njoo kinyume nyume. Hizo video alikuwa akituma hivyo ilikuwa ni hataki. Hata mpaka mwisho hiyo siku alimwambia usiwahi ujue ai niona tena, hata tukikutana ujue ai niona tena na usinitafute, akimwambia Mavingumu hivyo. Manaka alikuwa kwa asha achana naye. Tukiangalia hapo yule anayemtafuta sana ni huyu baba, huyu babu huyu, lakini yeye Bravo hana, ashatoka huko kabisa. Hii kulia anayolia hii, analia manake anasikia guilty, ana feel guilty kuona Dave, yani nimekufanya haya yote lakini bado wewe uko na mimi. Unaona? Sasa Dave, ningekuomba usiishe imani. Wewe sikiliza roho yako ya kuambia vipi, usisikilize ushauri ule ambao unajua utakuwa ushauri wa kukufanya ufanye kitu kibaya. Sikiza roho yako inakuambia nini. Roho yako ikikwambia nataka kumsaidia huyu, wewe endelea kumshikilia, manake tunakujua wewe uko una roho ya kusaidia, ndio Mungu kakupa hiyo kipawa ya kusaidia watu. Manake unapitia mengi, ukiwa unapitia mengi kwa maisha ni kwa sababu Mungu anakupa, anakuamini, anajua kuwa unaweza beba huo mzigo. Na huo mzigo wa Bravo bebana nao hivyo hivyo, tuko hapa nyuma yako, tutakusaidia. Tutakusaidia, tutakusaidia maombi, wa kukusaidia na wapi na wapi, tuko nyuma yako, usifikirie kuwa uko peke yako. Shukuru Mungu hata kuna wachungaji hapo. Kuna watu wengine mambo kama haya yaweza wakuta, hawajui hata kanisa iko wapi, hawajui hata mchungaji yuko wapi, hawajui. Lakini we shukuru uko na familia ambayo inakupenda. Kama sisi online family tunajua tunakuombea, na wapasta pia wako pale wanakuombea. We shikilia Bravo, ukamsikize na umcancel vizuri, umsikize vizuri, umcancel vizuri, umtie imani.
Manake wewe ndio ulikuwa utamaliza haya mambo na ulianza na uyamalize vizuri kwa kiroho. Vile ulivyoanza hivi endelea hivyo hivyo. Ulifanya vizuri juzi ukimweka live achangishwe pesa, ulifanya vizuri. Sasa hivyo hivyo vile anavyokuita, nenda ukamsikize, uone yuatakaje na umpe maneno ya moyo, ya morali, manake hicho kilio yualia, manake anajua amekutatiza sana, amekupitishia sana sana, ana feel guilty hivyo. Ndio maana anaona tu na wewe kulingana vile utakavyomtreat, kulingana vile utakavyomwongelesha, ndio itamfanya arudishe moyo, imani angalau irudi. Lakini hapa alipo yuajilaumu tu, yani yuasikia dhiki tu hapa alipo. Sasa wewe pia ukionyesha ni kambe uko mnyonge, ni kambe au muamini amini, ni kambe yani unaona haitafanya, itazidi kumpa yani moyo wake uzidi kusikia vibaya. Mshikilie, umusikize na kila kitu kitakuwa sawa. Na sisi wa kuomba tuko nyuma yako, tutazidi kukuombea, na huyo Bravo pia naye tunazidi kumwombea. Manake mimi ukiniuliza mimi maombi yangu, ningependa Bravo awe nani? Awe mtume kama mtume Elijah. Ningependa awe kama mtume Elijah. Manake mtume Elijah ikifika ni saa ya viboko iwe ni saa ya viboko. Manake kuna wakati mwingine pia mwahitaji viboko pale. And then tena kama Bravo atakuwa kwa nini, atakuwa mtume kama Elijah, itakuwa ni vizuri, manake mtume anaangalia huyo Elijah, anaangalia mpaka kwa gari, anajua kama gari haina mafuta, anaangalia mpaka kwa simu, anajua kama hizi simu zenu zina pesa, mbona hamtaki kutoa, wengine ndio watoe tu. Yajua kuangalia kila kitu yule. Anajua kuangalia, anapima kila mahali, anajua hawa watu wako hivi, anaenda anawalinda wote at the same time. Wakati mtu mwingine ubiwezi, manake sisi tuko tu human being wa kawaida. Unaona? Sasa ningependa iwe hivyo, awe mtume, na vile sasa yeye mwenyewe yuajutia, yualia pale alipo, yualia kuwa yale aliyoyafanya, yuajuta. Hivyo hivyo atakuwa kwa against hawa wanaoua watu. Sasa akiwa mtume kama ule, na wewe juzi nilikusikia kusema unataka kwenda kukaa kichakani, labda pia Mungu ndio anataka uende ukae kichakani kama Salimu, ili sasa Mungu akujalie uwe na maofisa ambao watakuwa tu ni wako tu, mnakuwa huko kichakani. Bravo anakuonesha, anakuonesha, anakuambia sasa hiyo ni mtume Bravo huyo. Anakuonesha hapa, ona hao wanachinja watu hapo, tayari ofisa wao ameenda, ofisa wako ameenda wamfanya kazi. Unaona? Hivyo hivyo. And then Elvis naye pia naye mumpe nafasi, asiwe yuko busy sana mpaka hana muda wa kuomba. Awe yuko nini? Awe yuko na nafasi ya kuomba na kwenda milimani. Manake ndio mtume aje, lazima ukilipie, hakuna cha Mungu cha bure, lazima ukilipie. Pia huyo mtume unamtaka aje, ni lazima ujiingize kwa maombi mno, uende kule mlimani ama ufunge, kila muda ni maombi tu na utii masharti wana wanaofanya. Simuona kama Elvis alivyorudi walivyotoka Zanzibar, walikuja wakiwa, manake kule walikuwa kishinda ni maombi tu, kwa sababu si unajua wale walikuwa wako possessed kule. Sisi inabidi saa zote ni maombi, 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 maombi. Wao wakawa wako sawa. Bravo pia vile alikuwa kwa ile hali ilikuwa ni maombi throughout. Unaona yale maombi yalikuwa kwa kishinda ndani, si alikuja akiwa ana manifest. Hivi saa hivi vile aombi tena ndio huyo ameanza kufifia. Na nashukuru pia hiyo siku Freddy alikuambia Elvis, hiki kipawa chako kama hutakitumia vizuri chaweza kukuua. Hakuwa yasema urongo. Sasa ni afanye bidii, aanze kuomba pia na yeye, iwe hata mitume sasa ni wawili. Bravo ndio mtume huyo, Elvis naye ndio huyo mtume. Waendelee kusafisha. Waendelee kufanya kazi. Mimi ningeomba tu nini? Tuzidi kuwaombea hawa, tuzidi kumwombea Devu, manake Devu pia naye anapewa mitihani nyingine ambayo ni mikubwa, inamzidi umri, hata ule mtu mwingine mkubwa hawezi tatua haya mambo. Sasa tuzidi kumwombea Mungu ampe hekima ya kutatua haya mambo, ampe hekima ya kumcancel nani Bravo, na ampe pia hiyo hekima ya kufanya nini, ya kuvumilia. Manake msamaha yahitaji uvumilivu. Ndio usamehe mtu yahitaji uvumilivu na kuelewa. Sasa hiyo yote ifikie pale awe anaweza kumuelewa na yale maneno ambayo Devu atakayemuongelesha yafanye Bravo roho yake irudi kukuwa na amani kidogo, manake yualia kwa sababu ya kujutia, yualia kwa sababu ya kujutia. Na Mungu alijua ni kwa nini Bravo alikuwa akikutumia zile video. Mungu alijua ni kwa nini Bravo alikuwa akituma hizo video. Nilisema sana na narejelea tena, manake haina shida. Hata Biblia inasema Faith cometh by hearing and hearing the word of God. So the more you keep on repeating, the more you keep on hearing, the more you keep on becoming stronger ya kudeal na vita vya hii dunia, si ndio? Sasa Bravo alijua kama mwenye atamuokoa ni Dave. Alijua huku ninakoelekea huyu mzee naona yuanila kichwa huyu. Naona ananilipua kichwa hii. Sasa ndio akawa yuona huyu Dave tu ndio atakaye niokoa. In case niwe sionekani, in case niwe sijulikani ni kwenda wapi, Dave tu ndio atakaye niokoa. Na ndio maana akawa yomtumia zile video. Kwa hivyo kama Bravo alianza kulia, hajaanza kulia leo, alikuwa analia kindani ndani kitambo. Wakati wote huo tu akianza kumgundua huyu baba yuamuiba, alikuwa yualia kindani ndani. Na ndio maana alikuwa ona, hauwezi kufanya kitu kabla unini ufikirie. Hata Biblia inasema whatsoever a man thinketh so he is. Kama Bravo alikuwa anafikiria kumtumia Dave video, ni kwa sababu alijua Dave ndio atamuokoa. Kwa hivyo hivi Dave ndio unaona pia huyu Bravo yuko kule kwa jela, kwa sel kule, na bado yukulilia ili wataka wewe ndio umfanye nini? Umuokoe, umsaidie, usimame naye. Alitaka usimame naye, unaona? Alitaka usimame naye manaka alikuaminia, na ni hivyo. Na ni hivyo tu, hakuna kitu kingine pale. Sasa Dave, kuwa jasiri, kuwa na hekima, muangalie ndugu yako. Huyo ndio Mungu amekupatia. Niliwaambia kila mtu ajaye kwa maisha yako huwa yoja na sababu. Kila ajaye kwa maisha yako huwa yoja na sababu. Awe amekuja kwa ubaya au amekuja kwa uzuri, kuna sababu pale. Mungu anakuaminia na ndio maana amekuletea huyo mtu. Saa zingine amekuletea umbadilishe ule mtu akupitishie pitishie, na Mungu akuchunge imani yako, aone imani yako ni ya kusamehe, roho yako ni ya kusamehe, ama roho yako ni ya ku give up ama ku react. Unaona? Na ndio maana alimletea Bravo ili Bravo amtese, ndio Devu Mungu ampime imani ya Devu, ajue kama Devu waweza samehe ama waweza fanya nini, waweza kumlipizia vile inafaa kukua. Sasa wewe cheza kama wewe Devu. Fanya vile Mungu anataka, shikana na Bravo, manaka atakusaidia baadaye. Ni nani aliyejua kuwa Elijah atakuja kukaribisha na wakina Jay na Bella? Kwa unajifundisha vile hao ndugu zako wanafanya, imani yako ikue na pale. Nani angejua kama nani wakina Mofa watakuwa na nani? Hakuna. Hakuna, hata ule mtu mwingine naye hawezi. Lakini kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya roho ya Jay na Bella, ni ile Mungu kweli alisema yeye ninakuamini utamweza huyu, na ndio maana wamemfikisha Elijah kule yuko. Sasa hii mwajionaje vile Elijah anafanya kazi? Anawalinda kuwalinda. Elijah analinda kule Alex, at the same time analinda Sharon, at the same time analinda mtoto wa Mariam, at the same time akisikia wakina nani Bella wanateta huku anakuja wapatia viboko. Akisikia wakina Jay huku wanateta huku, mara sijui ofisa George anaenda wapi, ndio huyo mtume amekuja. Yani yuko, yani ana kibarua si mchezo, wanampa kazi si mchezo, unaona? Sasa ndio hivyo pia Bravo naye atakuja kukulinda hivyo hivyo vile mtume Elijah analinda nani? Analinda Jay. Mshughulikie tu, tuko nyuma yako, tutakusaidia. Wa maombi tutakusaidia kuomba, kama ni advice, kama ni nini tutakushauria, lakini fata roho yako ile Mungu alikuumba nayo ile ya kusaidia. Endelea, usichoke. Nawapenda sana watu wangu. Kindly like and comment pale pia wewe unaonaje, na tuzidi kuwaombea, tuzidi kuombea Bravo, kila kitu kitakuwa sawa.